This memorandum on the proposed Constitution of Kenya Amendment Bill number 4 of 2025. The proposed amendment of the Constitution to allow the National Government CDF Fund and the Senate Oversight Fund to be anchored in our Constitution and be implemented by the members of Parliament and Senate violates the spirit of our Constitution, and we reject in totality. The move to amend Constitution violates the spirit of our Constitution on the issues of separation of powers.
Na mimi ni Janet Chemtai kutoka jamii ya Ogiek, na leo hii niko na furaha kiasi, na furaha yangu pengine hii bill ikipitishwa venye sisi tunataka itakuwa ni furaha kwangu. Na mimi ningependa kwamba niseme hiyo bill ninapinga kwa sababu haijatusaidia, kwa sababu sisi katika eneo yetu barabara ni mbaya, watoto wetu wamekuwa discriminated, especially wanabodaboda, barabara ni mbaya, na mjumbe wetu yeye amesaliti watu walio wachache, na hiyo bill mimi ninapinga kama mama, kwa sababu mtoto mpumbavu ndio mzigo kwa mama. So leo hii mimi ninapinga na kusema hiyo msaada venye mimi ninasema ipitishwe iende kwa Ministry of Education ili kila mtoto apate usaidizi kama jamii.
Mimi ni kutoka Bungoma County, Mount Elgon Sub County, location moja ndani kule inaitwa Chepkitale. Kwanza nitasema asante kwa sababu CDF imeanza, lakini kule kwetu nafikiria tunaongea juu ya CDF na sisi hatujui maana yake. Ya kwanza, kwa sababu CDF yenyewe imekuwa managed by one individual na imekuwa ni property ya one family, ili hii pesa ya NGCDF irudishwe na ikawanywe katika ile wizara inayosimamia wizara zingine. Kwa mfano, pesa zile zilikuwa napewa CDF ndio watumie kwa hospitali iende kwa Ministry of Health, ya education iende kwa Ministry of Education, ya roads iende kwa Public Works, na security iende Ministry of Interior. Alafu hiyo kitu sasa wale officers watakuwa wanawajibika kikazi katika ofisi zao. Mwisho, kama sio kwamba ni kitu ile imeonekana na imefanyika, mimi nikitembea kwa eneo zingine si kule mahali mimi natoka, CDF kule kwetu ni ndoto. Hakuna anything in that location ile imefanywa na CDF. So mimi nasikia na nimeona shule nikitoka nje kwa maeneo zingine zimetendeka, lakini mimi ili ifikie mimi ni vile nimesema, pesa ikaguliwe, the vote should be allocated, yes, lakini iwe kwa ministries, alafu departments zile inahusika na ile kitu hiyo ifikie kwa watu. Mwisho, hii kitu imekuwa ya siasa, pesa imekuwa ya mtu binafsi, mjumbe na familia yake. Wao ndio managers, wao ndio contractors, hao wanafanya procurement na kila kitu, na imekuwa ni weapon, yani silaha kubwa sana kwa wale wanayo italafiana na matakwa ya wajumbe.
Mimi naitwa Kansela Joseph Ngomat, natoka Elgon Ward, Mount Elgon constituency. Nashukuru kwa hii nafasi ya kwamba mambo ya CDF na mambo ya county. Kwanza mali iko shida, kwanza nataka kushukuru serikali ya Kibaki ambayo alianzisha hii mambo ya CDF, na CDF imekuwa kwa ukweli imejaribu, lakini mali iko shida, uwezo mwingi ilipoanza walipatiwa MPs wajumbe kuja kuwa wale kamati ya ofisi. Kwa hivyo hawana namna ya kuongea ama hawana ruhusa kupinga yale mjumbe amesema, kwa sababu tumeambiwa mjumbe ndio patron, lakini kindani yeye ndio ana run the show, kwa sababu yeye ndio mambo yote kwa hiyo fund. Kwa hivyo sisi kwa upande kama bursary kwa mfano, tunataka pesa zote za bursary ziende Ministry of Education na elimu ikuwe free kutoka Nursery mpaka university, so that mambo ya bursary, kwa sababu watoto wengi wako nyumbani kwa sababu ukikemei mrengo wa mbunge, watoto wengi wameumia, wako nyumbani wasomi kwa sababu wewe umekemea sehemu zingine. Kwa hivyo mi naomba ya kwamba mambo ya bursary iende kwa Ministry of Education, watoto wasome free kutoka nini nursery mpaka university. Kwa hivyo tunasema ya kwamba mambo ya kamati ichunguzwe na watu independent, ili wale wanasimamia hiyo constituency kama management wachaguliwa na watu wengine independent board, sio mbunge. Asante.
Mimi ni Mayebe Chebus, natoka Cheptais Ward, Mount Elgon Sub County. Hii issue ya ku entrench NGCDF fund kwa constitution huwa managed na mjumbe na senators si jambo nzuri sana, kwa sababu kwetu nyumbani hii pesa imetumika ku weaponize the fund, ambapo wenye huegemei kwa mjumbe, wewe unakuwa wanakutoa hewa, hauna sauti. So the fund is not serving the whole community fairly. There is no equity about this fund. Otherwise, we accept the fund ibaki na constituency, but the management, we want the management be streamlined, iwe entrenched with constitution whereby the MP has no grip over this fund.